Jana tu tumetoka kuweka miadi ya kuonana, lakini mpaka sasa hivi hajaniambia chochote na hata sijui yuko wapi.
Sasa hayo masuala ya ahadi mliyoahidiana mimi inanihusu nini?
Yanakuhusu kwa sababu ni mama yake.
Naomba utoke nyumbani kwangu, tena ufanye haraka kabla sijafanya maamuzi. Toka!
Naondoka, ila unajua kinaenda kumtokea nini mwanao? Subiri matokeo.
Oh yes, kama kawa kama kawaida tunaendelea kusonga mbele katika series yetu kali kabisa, series ya Siri ya Huba, na hii ikiwa ni sehemu ya 77, series kali ambayo inatoka pale RK Movies. Kama bado hujiunga nasi, ni kuombe kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili tusafiri pamoja katika kuchambua na kudadavua yale mengi ambayo yanapatikana katika episode hii. Hii ni season 2 na hii ni episode ya 77. Series ni Siri ya Huba. Tuende pamoja, twende pamoja tukatazame nini kimejiri katika episode hii. Ni hatari kweli kweli. Na kama unavyoona katika kuanzia kule tunaona mwamba kabisa Duma akiwa anakodoa jicho kweli kweli, kwa sababu tayari amestukia mchezo ambao unafanywa na mwanasheria wake ambaye anamtegemea. Unajua mwanasheria ameshakuwa na kizungungoti kwa sababu kule kwa upande wa kina RK ameweza kuahidi na amemwahidi mwanadada Nice kwa sababu tayari amepewa kile ambacho alikuwa akihitaji, lakini pia huku kwa Duma aliweza kupatiwa pesa kiasi cha shilingi milioni 2 ili aweze kukamilisha haraka iwezekanavyo na aweze kupata hizo documents ambazo zitakuwa ndiyo kielelezo sahihi cha umiliki wa nyumba ambayo amekuwa akitaka. Sasa mshikaji anajaribu kumtengenezea mazingira Duma ili aweze kumwongeza pesa ama ashindwe kutekeleza na badala yake aweze kuambia wakina RK. Anamwambia kila kitu kiko tayari isipokuwa kuna kitu kimoja tu. Duma anamwambia, unajua we bro, usinifanye mimi sina akili mzuri, unanielewa? Sijui ni tangu muda gani nimekupa kesi hii uikamilishe, lakini bado tu unaniumbisha yumbisha. Na isitoshe huu ni mwezi wa 5 sasa, lakini hakuna kipi ambacho kimeendelea. Kila siku unanipa porojo tu, unanipa porojo tu. Brother, nimetumia hela zangu nyingi sana. Jiangalie usije ukaingia katika sehemu mbaya, kwa sababu nafikiri unanijua kiukweli. Sasa sitaki nikuchoshe sana, niambie umefikia wapi? Mwanasheria anamwambia wala usijali, nilikofikia ni pazuri sana, kila kitu kimeshakuwa sawa. Nafikiri unipe siku 2 tu, jambo lako nitalimalizia. Duma anamwambia siku 2 hadi lini? Na wakati nilishakupa muda mrefu sana, lakini kila siku unanipa ngonjera tu. Anaambia hati nimeshazipata hizi hapa, lakini kuna mchakato wa kubadilisha majina ambao nimeufanya, na mchakato huu unagharimu shilingi milioni 5. Kwa hiyo unipatie milioni 5 ili nikupatie hati. Ambia hebu nizione. Lakini mwanasheria anakataa huku kumwambia siwezi kukupatia kwanza bila kufanya kunipatia milioni 5 hizo. Duma anamwambia okay, namba yako si hii hii inayopokea pesa? Anaambia yes. Ambia okay, acha nikufanyie muamala. Duma kwa haraka haraka anafanya muamala na kisha anamwambia tazama kwenye simu yako. Tunaona mwanasheria tayari amepewa pesa hizo na anamwachia hati Duma. Baada ya kuchukua hati anamwambia okay, sawa, Kwa hiyo nataka nikufahamishe jambo moja. Kuanzia sasa mimi na wewe basi tena, hatuwezi kuendelea kufanya kazi. Mwanasheria anastuka kwa sababu hakutegemea kama Duma ataweza kumkataa katika mpango ule, mpango ambao kiukweli yeye ndiye mtekelezaji wa kila kitu, na isitoshe yeye amekuwa mwanasheria wa Duma kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kitendo cha Duma kumkataa ni kama inamkata kiukweli. Anamwambia, inawezekanaje tena hii? Kumbuka tumefanya kazi nyingi sana. Kumbuka mimi ni mtu ambaye nimekusaidia kwa muda mrefu sana. Sasa unaniambia basi tena kwa sababu gani? Ambia ya, kwa sababu nakuona umeshaanza kuleta habari za kishamba. Na isitoshe nimeshaongea na mwanasheria mwingine na kila kitu nimemwelezea. Kilichobaki ni hizi hati tu. Kwa hiyo kwa sababu nishazipata, wewe hauna faida tena kwangu. Naenda kumkabidhi hizi hati ili aweze kunishughulikia kwa uharaka na swala langu liishe. Kwa hiyo kuanzia sasa sihitaji kuona ukinitafuta hata kwa simu na usinitafute. Lakini tukirudi upande wa Nice na kaka yake RK. Nice ndio vile tena anaendelea kuforce kile ambacho anakihitaji. Anataka kuwa na mahusiano na RK, jambo ambalo RK linamchukiza sana kwa sababu ni ndugu hawa. Lakini hapa ukiangalia katika jicho lingine kuna siri ambayo imejificha. Siri ambayo inaonekana pengine RK si mtoto wa kumzaa huyu mama, bali ni mtoto tu pengine aliyokotwa. Na ndio maana hata alipopelekewa kesi kuhusiana na jambo ambalo Nice analitaka hakustuka, na aliwaambia kabisa, nyinyi watu wazima mtamalizana wenyewe. Sasa hapa anaendelea kumwambia, unataka uende wapi? Mimi nipo hapa kwa ajili yako. Hivi unaonaje kila siku ukiendelea kuteseka na mapenzi wakati mimi nipo? Ni kwa nini hasa hautaki kuthamini na kujua umuhimu wangu kwako? Nipo kwa ajili ya kusaidia wewe, nipo kwa ajili ya kuponesha vidonda vya moyo wako. RK anamwambia, hivi wewe umechanganyikiwa? Ni mara ngapi nimeshakwambia hilo jambo haliwezekani? Na nashangaa sana kwa sababu hata mama nilienda kumwambia, lakini nashangaa hakulipokea kama nilivyotarajia. Kuna kipi ambacho nyinyi mnakiwaza kutoka kwangu? Basi mimi naona bora nitoke kabisa hapa nikaishi huko mbali kabisa, ili mradi niwaache nyinyi na maisha yenu, muishi kwa furaha na amani, kwa sababu mmekuwa ni kikwazo sasa kwangu mimi. Mmekuwa mkininyima furaha ya maisha yangu. Kwa nini lakini? Lakini kuna maneno mengi ambayo yalizungumzwa na Nice ambaye yamemuumiza sana kichwa RK, na akaamua kwenda kutafuta zake bia ili aweze kupoza moyo. Wakati akiendelea kupata moja moto moja baridi ili kuweza kupoteza mawazo, RK alikuwa anaendelea kufikiria na kukumbuka yale yote ambayo aliambiwa na dada yake Nice. Mambo mazito ambayo kiukweli yanaonyesha ni kwa namna gani amemdharau, ni kwa namna gani anamuona kwamba si lolote si chochote tena, kwa sababu amehisi yeye anamkataa kwa sababu ya matatizo aliyokuwa nayo ya kiafya. RK chozi linamtoka kweli kweli, kwa sababu hakutarajia kama ipo siku dada yake huyo anaweza kumwongelea maneno mabovu, maneno ambayo yanaonyesha dharau ya wazi wazi kwake yeye. Anaamua kunywa bia huku akiwa na mawazo lukuki na akiwa anafikiria nini cha kufanya ili aweze kumwaminisha dada yake kwamba yuko fresh, lakini pia nini cha kufanya ili aondokane na hizi dharau pamoja na kile kinachoendelea katika familia yao. Machungu yamemjaa RK akikumbuka namna ambavyo dada yake akiwa anamwongelea shiti, yanamvunja moyo kweli kweli. Anajikuta tu anaendelea kunywa bia kwa wingi sana. Hii ni episodi ya 67. Nini kinakwenda kutokea katika episodi ya 78? Twende pamoja, twende pamoko. Kama bado hujaungana nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zote kuhusiana na series hii, lakini pia bila kusahau series nyingine nyingi ambazo zimekuwa zikiwa uploaded katika channel yako hii. Hadi wakati mwingine, ni kuacha na hii, tukutane.
Next episode.